Jina langu naitwa Tambilija John, naishi Magomeni Kagera. Kazi yangu mimi ni mwajiriwa katika hoteli ya Tiffany Diamond Hoteli. Mimi ni mshindi wa mid jackpot ya tarehe 18 hadi 20 bonus. Kiasi ni milioni 7,500,000 na zaidi kidogo. Siku hiyo napata message hii, nilikuwa kwenye kikao shuleni. Ilikuwa kama saa 7 hivi mchana. Nikaona message imeingia, hongera umeshinda bonus ya midweek SportPesa. Kwa kweli nijisikia furaha sana. Nimeanza tangia 2018 mpaka sasa hivi. Ya, nimeshawahi kushinda hizi bonus bonus ndogo ndogo. Nishawahi kushinda 600,000, laki milioni 3, na leo ndo milioni 7 hii. SportPesa nilifahamu kwa kupitia matangazo. Mabango wanayoyaweka cheza SportPesa kwenye magazeti, hasa hasa kwenye magazeti. Hii kiasi hiki nilichokipata kwa kuwa na kibiashara changu nitaenda kukiimarisha, alafu na kamji kangu nako nataka nikakarekebisha kidogo, umeona. Alafu kabalance katakako kuwepo nitaangalia shughuli nyingine ya kufanya. Experience ya kucheza jackpot sasa mimi huwa nachukua karibu, kwa mfano kama inatoka leo, yani nasubiri kama siku ya mechi yenyewe ndo nakaa natumia muda mrefu sana kuchanganua mechi. Umeona, nachanganua, naangalia head to head, Umeona wachezaji waliokuwepo katika timu husika, nani mchezaji muhimu, nani yupo, nani hayupo. Kwa hiyo naweka mikeka, na mikeka yangu mara nyingi huwa naweka isiyopungua hata mitano sita. Na pressure ya kusubiri matokeo huwaga ni kubwa siku zote, kwa sababu umeshawekeza hela pale. Umeona, lazima uwe na hamu, nitashinda, nitashinda. Kwa hiyo inapokuja ile deadline unajua kabisa kwamba message sijatumiwa, basi sikubahatika. Lakini sifi moyo kwa sababu nashinda mara kwa mara. Kwa hiyo huwa najiamini hivyo, na hata ninapokosa kupata siku hiyo huwa najua tu kabisa kesho nitapata. Mimi nadhani nawashauri ndugu zangu, rafiki zangu wacheze SportPesa. Yaani hakuna ubabaishaji kwa sababu SportPesa ni mchezo wa wazi. Unajua mpira ni mchezo wa wazi.
SportPesa, make it count.